Huyu. Jesus.
Mababu.
Amemweka chini tena.
Mababu.
Jesus Christ. Hii.
Mababu. Hakuna mwenye anaweza nitisha kwa hii dunia. Hakuna mwenye anaweza nitisha kwa hii dunia. Kwa hii dunia mimi ndio niko peke yangu. Mababu.
Shindwe.
Mababu.
Wewe tena mbona umemweka chini?
Nilikwambia huu ni mke wangu. We kijana.
Mke wako, mke wako na uchawi.
We kijana hujaona mingi wewe.
Mke wako na uchawi.
Nilikwambia huyu ni mke wangu.
Jesus Christ.
We hujui nilipitia nini kumpata.
Oh, Jesus.
We hujui.
Nipe nguvu baba yangu.
We bado ni kijana mdogo, we hujui kila kitu.
Mbona msichana wenyewe unamfanya hivi?
Mababu. Hii sasa hamwezi mkapotea na yeye tena.
Huyu inafaa nimfanyie.
Mnajifanya mnajua, hakuna chenye mnajua nyinyi.
Oh, unajiona uko na nguvu sana, si ndio?
Hakuna nguvu yenye nashinda ya babu.
Unajiona uko na nguvu sana, si ndio?
Wewe nakwambia we kijana, we hujaona mambo mengi kwa hii dunia.
We ni kama wacha nikuitie Mungu wangu wewe.
Ita huyo Mungu wako, hata huyo Mungu wako naweza mshinda saa hii.
Hauwezani, hauwezani, hauwezani wewe.
Jaribu babu saa hii uone. We jaribu babu.
Wewe hauwezani wewe. Sasa, wewe sasa wewe hauwezani.
We jaribu babu wewe, we
Hauwezani. Hauwezani wewe.
Babu wewe.
Hauwezani.
We jaribu babu wewe.
Hauwezani. Jaribu sasa tena. Jaribu tena utafanya sasa. Jaribu sasa. Jaribu.
Oh, wewe unacheza na babu.
Jaribu sasa uone.
Wewe unacheza na babu.
Shindwe. Shindwe. Shindwe, kaa chini. Kaa chini wewe. Kaa chini, shindwe. Kaa chini. Kaa chini, shindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Unadhani utawezana? Unadhani utawezana?
Kijana wewe. Na wewe.
Shindwe katika jina la Yesu.
Unawezana na babu wewe.
Shindwe. Babu nyeusi. Unadhani utawezana?
Wewe. Kijana, hujui unacheza na nani wewe?
Ulikuwa unasema uko na nguvu kushinda nani?
Wewe hujui unacheza na nani wewe?
Sasa kama hii maji ndio umekuweka chini. Hii maji.
Hujui unacheza na nani wewe?
Mbona sasa ikupata nikufanya aje?
Wewe hujui unacheza na babu wewe.
Wewe sasa ungepotea.
Wewe unajua babu ni kusema nini wewe?
Hebu acha nikuchome kidogo kwanza. Chomeka. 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 Shindwe, kaa huko, unaenda wapi? Chomeka. Mtumishi! Mtumishi! Mtumishi naniza mtoa hapa. Mtumishi! Acha nikuite mtumishi.
Director,
Mtumishi!
Director nakuja.
Kuja!
Kile tulitumia maji nakuja.
Nimetumia mtumishi.
Kile tulitumia maji.
Kuja mtumishi haki.
Tumia maji ndugu yangu, tumia maji.
Huyo amenishinda, hataki kutoka kwa ufahamu wake.
Nakuja, nakuja, tumia maji.
Kuja.
Tumia maji.
Nimejaribu na maji.
Director.
Yes.
Kwanza nashukuru Mungu sana niko mzima kwanza leo. Na kitu kingine tena, ile kenye ulikuwa unaniambia jana ilikuwa ni ukweli?
Yeah.
So watumwa walitokea?
Watumwa walitokea.
Wakasema
Imagine venye huku realize nilikuwa nimetoka, nilikuwa najaribu kufanya kitu nikikwambia naenda kutafutia painkiller.
Nilikuona tu na niliona, umejua uwepo wao wakikufikia, kuna kuanga na reaction fulani inakujanga kwa mtu yenye si ya kawaida.
Ndio maana Ndio maana uliona kwangu hata hukunikataza, juu ulijua.
Nilijua, I know them. Wakikuwa wamekuapia kutokelezea, lazima kukuwe na difference, lazima uwe na change fulani.
Na mtumishi, nikuulize, mbona ubeba maji mbili?
Yes.
Kuna mission tunaenda ama?
Kuna sababu. There was a time that nikiamka asubuhi kuna kitu ilikuwa inaniambia that kuna vita bado tunafai kumalizana nayo. Na venye pia nilikuwa na feel that, imebidi nikaongea na ule daktari. Nikamwambia hata kama alinisaidia leo, leo anipatie tu painkiller. Unajua alinipatia tu painkiller baada hajanifanyia full treatment.
Ndio naona mtumishi.
Alinipatia tu painkiller. Na venye alinipatia painkiller nikasema lazima leo tufike huko. Unaona?
Yes. No, umemwacha huko kwa nyumba penye kwa nyumba yake.
Nimemwacha kwa nyumba yake. Lakini nashukuru Mungu kwanza pia yeye alinisaidia penye aliweza. But I insist lazima ndiye anifanyie plastering, lazima tufanye clearance.
Sasa si, leo sasa mission unaenda peke yako leo?
Director. Hapa nilipo nimekuja na wewe kwa sababu kuna jambo na feel that there is something that is going on that we must find out how to wind it. Hata pia mimi ndo nipate unafuu kwa kila kitu. Na nilikwambia liwe liwalo, hata kama ni mguu langu limefanyika aje, hata kama ni mwili wangu uko aje, lazima tufanye injili. Hata kama ni wewe ndo utakuwa mgonjwa director, mimi nitakuamsha nikwambie twende, kwa sababu tulishateuliwa.
Amen.
Tulishateuliwa. Na kenye nilikuwa nimefanya nikuja hapa leo director.
Yes.
Kuna kitu inakuja, so una feel the kind of wind.
Nasikia uto to movement.
There is something that is telling me that today is not a wonderful day until we wind it up, kama tumemaliza.
Na ni nini hiyo mtumishi? Kwa sababu venye ulinipigia simu ukaniambia nikuje kwa nyumba ya daktari, sijui ni nini inafanyika, ndio ukanileta hadi hapa. What's wrong?
My spirit is telling me that today we have to be ready. Ndio maana unaona nimebeba silaha zangu zote.
Nimeona ni kama leo kuna vita kubwa sana.
Kitu inaniambia there is something in me inaniambia there is a war yenye nafai to clear. Na hii vita ndio sijui ni gani, lakini nikiniambianga hivi lazima tuwe ready because ni muhimu sana tu clear hizi vita.
Sasa mtumishi, utaenda na mguu wako ikiwa uchungu?
Hapana, hii ni mwili. Kiroho niko sure, niko na ujasiri na nimesimama imara.
Amen.
Na kwa mwili tu ndio naweza kuwa ninahangaika hivi. Na niko na imani ya kwamba roho yangu ikiwa niko imara ndugu yangu. There is nothing can stop me. There is nothing can shake me. Na believe that we have to wind this war. Unaona?
Hebu sasa nielezee mtumishi, chunga usinini. Naona kama bado unatokewa na damu. Hujamaliziwa plastering?
Wewe unaona kila kitu bado haijafanywa hapa. Na hii mguu usijali na.
Sasa si painkiller sasa inaisha nguvu juu tayari ushasimama. Unafaa ku relax at least.
Director, lazima tufanye injili. Hata kama mwili wetu uko aje, lazima tufanye mwili. Lazima tufanye hii injili. Hii tu ni mguu. Lakini kuna imani ya kwamba lazima tutaweza hii vita. First of all, lazima tuanze na maombi.
Okay.
Father Lord God, I pray for this day, O Lord, to be a wonderful day. No matter what it is. Hata kama sija feel ni nini, nimechanganyikiwa ni nini hii inakuja Baba, naamini tutashinda.
Amen.
Chochote kinachojiplan, chochote kilichoplaniwa na ibilisi, naamini tutashinda.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Naamini tutashinda in the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Director.
Amen.
Sijui kama unasikia kile nasikia.
Nini hiyo?
There is something that is, kuna kitu. Kuna kitu. Sijui kama unasikia kile nasikia. Director, kuna kitu, kuna kitu.
Ni nini hiyo mtumishi? Si uniambie. Unanishtua hata.
Lazima niasikize vizuri.
Pastor. Uko.
Femi.
Habari ya siku, yes.
Mama Mario.
Yes, ni Mama Mario. Mama Mario.
Director.
Yes.
Msichana Marion. Msichana wangu Marion. Sasa alikuja akatoroka tena.
Director.
Yes.
Eh, alienda, hayuko, hayuko, hayuko tena.
Director, hiyo nguvu haiko hapo mbali.
Hayuko.
Hii si kawaida, director.
Mtoto wangu, mtoto wangu.
Hii si kawaida.
Hadi na sawadi na jina yake.
Eh? Marion. Marion.
Mama Marion.
Eh, ni Ni mimi.
Mama Marion. Bado hajarudi sawa, director. Una maji?
Eh.
Una maji?
Eh.
Fanya hivi.
Eh.
Harakisha saizi saizi. Hiyo nguvu naona inatoka karibu. Sawa, kuja karibu karibu kuja. Kaa hapa, kaa karibu.
Mama Marion.
Director.
Yes.
Simama hapa, simama hapa. Simama hapa. Director, nataka kufanya hivi.
Mtoto wangu.
Kimbia sahi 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 sahi. Enda huko.
Marion amepotea.
Hayuko hiyo kenye nafanya huyu mama hata iko hapa. Haiko karibu.
Hayuko, Marion ameenda.
Sasa niendaje mtumishi, niendaje?
Haiko mbali. Enda na maji, si una holy water?
Niko nayo.
Enda nayo hivyo.
Alienda, yuko. Marion.
Usijali wewe, usijali na huyu.
Alipotea tena, yuko.
Ile kenye inafanyika huko. Tuyapige mpaka huyu mwanamke apate nafuu.
Sawa.
Na mwana mtoto wake pia apate nafuu.
Sawa sawa.
Nenda raka.
Haya haya.
Kimbia huko.
Haya.
Enda enda.
Hapa sasa ni mtumishi amenituma wapi yake? Lakini at least niko na holy water. Nimekuwa instructed nikuje huku.
Eh, mababu.
Jesus.
Eh.
Shindwe.
Eh, mababu. Eh. Brrr. Eh. Eh, mababu. Eh.
Endelea hapa.
Leo nataka niwaonyeshe. Leo nataka niwaonyeshe. Leo nataka niwaonyeshe babu ni kusema nini. Oh. Eh, eh, mababu. Eh. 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 Eh, mababu. Hawa ndio wanachukua mke wangu wanaenda naye. Acha niwaonyeshe mimi ni nani. Wacha niwaonyeshe mimi ni babu. Hey, mababu. Hey, wacha mimi niwaonyeshe mimi ni nani. Wacha mimi niwaonyeshe mimi ni nani. Hey, mababu. Hey, hey, mababu. Hey. Yaani nakuja na mke wangu mimi naoa, wengine wakinanyang'anya. Hey, wacha niwaonyeshe mimi ni nani. Wacha niwaonyeshe mimi ni nani. Hey, wacha niwaonyeshe mimi ni nani. Hey, hey, mababu. Hey, mababu. Hey, mababu. Hey, mababu. Wacha mimi niwaonyeshe mali yangu yenye amechukua nitarudisha. Nitarudisha saa hii.
Sio mchika kama ndo wazimu. Shindwe.
Eh, leo mnarudisha mke wangu, leo mnarudisha mke wangu nyinyi. Nyinyi mmechukua mke wangu mmeenda naye, na waoea nyinyi mkachukua. Leo mnamrudisha. Tajua babu ni kusema nini?
Okay. Babu babu yako. Babu babu yako.
Wewe naona ume
Kwa hey, hii ndio madhabahu yako.
Mababu.
Huyu mtumishi alikuwa anajua cha anasema.
Leo mnataka kunijua. Mke wangu mnarudisha saa hii.
Babu yako ulimtoa sacrifice na muita. Shindwe. Shindwe.
Mnataka kunijua. Leo mnataka kujua babu ni kusema nini? Babu ni kusema nini?
Jesus Christ.
Hey, hey, mababu.
Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe, ushindwe. Ushindwe.
Ah, popote alipo mwenye amechukua mke wangu atarudisha.
Sasa unajaribu nini?
Ah, ah.
Unajaribu nini? Unajaribu nini?
Wewe unataka kunijaribu wewe?
Ah, ah, unajaribu nini?
Kunijaribu wewe? Wewe ndio unataka kunijaribu? Ah? Unataka kunijaribu wewe?
Hey.
Unataka kunijaribu wewe?
Uko na guts?
Wewe unataka kunijaribu wewe?
Uko na guts, ndio?
Eh, mababu.
Uko na guts? Si ndio?
Eh, mababu. Wewe unajua, wewe unataka kunijaribu wewe? Wewe unataka kunijaribu?
Unajua nini nimebeba hii wewe?
Eh, sijali.
Ah, ah, unajua hii ni nini?
Hiyo sijali kijana. Mimi niko na nguvu, mimi ndio naitwa babu. Mimi hiyo sijali.
Okay.
Eh, mimi hiyo sijali. Bora mi nipate mke wangu, chenye nataka nataka.
Hey.
Mimi hiyo sijali na sitishwi.
Unakuja hapa unaanza kunitisha. Mimi sitishwi.
Ah, fanya kenye utafanya basi.
Mimi ndio babu mwenyewe.
Fanya kenye utafanya. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu.
Wewe unatisha babu wewe. Wewe ndio unatisha babu wewe.
Unajaribu nini wewe? Unajaribu nini?
Babu wewe. Hey, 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 mababu wewe.
Unajaribu nini?
Wewe.
Shindwe. Shindwe katika jina la yake Yesu.
Ah, unakuja.
Hauna mamlaka katika hii dunia wewe.
Unakuja kunitisha kwangu Naona uko na ujasiri, unakuja kunitisha kwangu.
Hauna mamlaka hapa. Hauna mamlaka wewe.
wewe. Wacha niite vitu zangu.
Shindwe.
Hey, mababu wewe.
Nini najaribu kufanya wewe?
Hey, mababu wewe.
Jesus.
Wewe ndio ulikuwa na ndio huyu sasa nimemleta yeye. Ndio huyu sasa. Wacha nimweke hapa. Huyu ndio mke wangu mnaye chukua nyinyi.
Umetoa huu wapi tena?
Nilikwambia babu mwenyewe hakuna manguvu. Mimi ndiyo babu mwenyewe.
Jesus Christ.
Mke wangu hawezi potea.
Shindwe. Sasa unajaribu nini wewe?
Wewe unajaribu kutisha nguvu zangu wewe. Wewe ndio unajaribu kutisha.
Unajaribu nini wewe?
Huyu sasa haendi mahali. Huyu niko naye hapa atoki.
Wewe sasa itabidi kuitia mtumishi wewe.
Huyu atoki.
Wewe enda kuitia mtumishi wewe.
Mababu.
Wacha cha unafanya wewe.
Mababu. Mababu. Huyu mke wangu atoki tena.
Shindwe. Jesus.
Huyu atoki tena. Huyu aenda wapi tena?
Mtumishi.
Atoki.
Mtumishi.
Mababu. Huyu atoki tena.
Jesus Christ. Mtu mwenye alikuwa analia ati Mama Mara analia ati amepotelelea kwa nyumba. Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa umemchukua.
Mimi nakwambia uniwezi wewe kijana, nakwambia uniwezi.
Mungu ndo anakuweza wewe.
Ndio babu.
Hauna mamlaka. Wewe ngoja uone wewe.
Hata kushinda huyo Mungu.
Mtumishi. Hii lazima niambie mtumishi Collins. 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 Eh, uko. Uko.
Ni nini?
Marion ametokeleza tu hapo mbele yangu. Sijui amemtoa wapi.
Marion mgani unasema?
Huyu mwenye mama Marion amkuja hapo mtoto wake amempotelea huku kwa nyumba.
Mama ya huyu mtoto wa huyu mama.
Eh.
Mtoto wa huyu mama.
Eh, si ndio?
Mtoto wa mama ndiye ametokea hapo.
Nimecheka huko leo anamfanyia visanga.
Nilikwambia umebeba wapi uliwata yako?
Niko nayo.
Fanya hivi. Enda ukiomba, enda ukiomba mbio mbio. Enda ukiomba na unamwagia maji. Huyo huwezi kaongea na yeye.
Mtumishi huyo ako na nguvu zaidi.
Director, basi twende basi. Twende ah.
Hey.
Mama Mario ningoje hapo hivyo. Twende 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 twende.
Sasa mtumishi tutembea hivi.
Chukua basi maji. Tangulia, tangulia, tangulia. Tangulia, harakisha, harakisha. Harakisha.
Sasa mtumishi.
Harakisha. Ningoje hapo wewe. Harakisha.
Huyu. Jesus.
Babu.
Amemweka chini tena.
Mababu.
Jesus Christ. Hii.
Mababu. Hakuna mwenye anaweza nitisha kwa hii dunia. Hakuna mwenye anaweza nitisha kwa hii dunia. Kwa hii dunia mimi ndio niko peke yangu. Mababu.
Shindwe.
Mababu.
Wewe tena mbona umemweka chini?
Nilikwambia huu ni mke wangu.
Mke wako na uchawi.
Wewe kijana hujaona mingi wewe.
Mke wako na uchawi.
Nilikwambia huyu ni mke wangu.
Jesus Christ.
We hujui nilipitia nini kumpata.
Oh, Jesus.
We hujui.
Nipe nguvu baba yangu.
Wewe bado ni kijana mdogo, we hujui kila kitu.
Mbona msichana wenyewe unamfanya hivi?
Mababu.
Hii sasa hamwezi mkapotea na yeye tena.
Huyu inafaa nifanye.
Mnajifanya mnajua, hakuna chenye mnajua nyinyi.
Oh, unajua uko na nguvu sana, si ndio?
Hakuna nguvu yenye nashinda ya babu.
Unajua uko na nguvu sana, si ndio?
Wewe nakwambia we kijana, we hujaona mambo mengi kwa hii dunia.
Wewe ni kama wacha nikuitie Mungu wangu wewe.
Ita huyo Mungu wako, hata huyo Mungu wako naweza mshinda saa hii.
Hauwezani, hauwezani, hauwezani wewe.
Jaribu babu saa hii uone. We jaribu babu.
Wewe huwezani wewe. Wewe sasa wewe huwezani.
We jaribu babu wewe, we
Hauwezani. Hauwezani wewe.
Babu wewe.
Hauwezani.
We jaribu babu wewe.
Hauwezani. Jaribu sasa jaribu cha utafanya sasa. Jaribu sasa. Jaribu.
Oh, wewe.
Jaribu sasa uone. Jaribu. Shindwe. Shindwe. Shindwe, kaa chini. Kaa chini wewe. Kaa chini, shindwe. Kaa chini. Kaa chini, shindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Unadhani utawezana? Unadhani utawezana? Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Pepo mbaya, pepo nyeusi. Unadhani utawezana?
Wewe. Kijana, hujui unacheza na nani?
Ulikuwa unasema uko na nguvu kushinda nani?
Wewe hujui unacheza na nani?
Sasa kama hii maji nimekuweka chini, hii maji
Unacheza na nani wewe?
Polisi angekupata angekufanya aje?
Wewe hujui unacheza na babu wewe.
Wewe sasa ungepotea.
Wewe unajua babu ni kusema nini wewe?
Hebu acha nikuchome kidogo kwanza. Chomeka! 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 Shindwe, toka, unaenda wapi? Chomeka! Asante Yesu. Asante. Ameenda. Itabidi niambie mtumishi akuja amshe huyo. Huyo amekwama. Siwezi. Itabidi niambie mtumishi. Mtumishi! Mtumishi! Huyu mtumishi ndiye anaweza mtoa hapa. Hizi vitu za uchawi hizi. Shindwe. Mtumishi! Acha nikaite mtumishi.
Director!
Mtumishi!
Director nakuja.
Kuja!
Kila kitu tumia maji nakuja.
Nimetumia mtumishi.
Kila kitu tumia maji.
Kuja mtumishi haki.
Tumia maji ndugu yangu, tumia maji.
Huyu amenishinda, hataki kutoka kurudi kwa ufahamu wake.
Nakuja, nakuja, tumia maji.
Kuja.
Tumia maji.
Nimejaribu na maji. Mtumishi.
Director.
Mtumishi.
Mwagie maji. Mwagie yote kile. Fanya, tumia maji huko.
Mtumishi.
Mwagia huyo nini, huyo kijana maji.
Mtumishi, sasa mwagia huyu kijana maji ameenda.
Nani ako hapo?
Huyu mwanamke anabaki hapo, ule msichana wake.
Mwagia pia yeye maji. Mwagia pia yeye maji. Nakuja, nakuja, mwagia yeye maji.
Mtumishi, na umefika hapo aje?
Director, nilikwambia napambana. Wewe mwagie maji, nakuja, ndio mimi niko hapa. Mwagie maji.
Mtumishi.
Mwagie maji.
Mtumishi. Huyo amenishinda.
Una maji? Una maji?
Huyo amenishinda.
Amekushinda?
Na umefikaje hapa?
Nimepambana. Umemwagia yeye maji?
Umemwagia maji?
Nimemwagia maji.
Nani amebaki?
Ni mwanamke.
Huyo msichana?
Eh.
Fanya hivi. Shika hii Biblia.
Yes.
Shika hii Biblia. After kumwagia maji, before mwagie maji, wekee kwa kichwa. Unaona? Mwekee kwa kichwa, arudishe ufahamu yake.
Yes.
Alafu baadaye umwagie maji, atarudisha ufahamu yake.
Sawa sawa.
Fanya haraka, fanya haraka kabla hajapoteza ufahamu kabisa. Fanya haraka. Nenda mwagie.
Na kuamuru uamke katika jina la Yesu. Amka. Unajua penye huko kweli? Amka. Amka. Unasikia radi? Enda, enda, enda. Enda sikupate hapa tena. Kimbia. Mtumishi. Ni radi yote. Kuna watumishi. Watume wanakuja. Mtume.
Naam, director.
Ndio mtume.
Nimefurahia jinsi Collins alivyokuwapatia ujasiri na ukaweza kupambana na kushinda yale ambayo yalikuwa mbele yako. Naam, kama jinsi nilivyoahidi, nilisema ya kwamba tutaleta zawadi.
Ndio mtume.
Nilisema ya kwamba tutaleta uponyaji. Nilisema ya kwamba tutaleta usaidizi. Kwa ishara tumeyabeba kwa mkono. Kama jinsi unavyoona, nilisema usaidizi ambayo itakuja katika ulimwengu mzima itafagia maisha yao, itafagia nyumba yao, itafagia maovu yaliyokuwa katika boma yao, vile vile maovu yaliyokuwa katika biashara yao. Yataleta amani, yataleta furaha katika boma yao, yatafagia njia yoyote ya kibilisi yaliyowekwa naye Ibilisi mwenyewe. Director.
Ndio mtume.
Hatuna muda. Je, Collins yu salama?
Collins bado ako na maumivu mtume.
Naona yuko karibu na ni vile hawezi fika kwa haraka, lakini ningependa umwambie aje kwa haraka wakati atakapokuja, ili aweze kuchukua haya ambayo tutakuachia hapa. Kabla tutakuachia na kuambia ya kwamba umweleze Collins, yeyote ambaye atakupatia nambari 277777 ndiye anafai, anastahili kupokea zawadi ambayo tumeleta, kwa sababu hiyo nambari ambayo utapewa ndio itatumika kwa kumalizia hekalu yake Kristo. Tumefurahia kabisa jinsi Collins alijitoa na akajitoa mwanga ili aweze kuendeleza injili yake Kristo kwa ulimwengu mzima. Wale mnaonisikia, wale ambao mnahitaji kuchukua hii zawadi ambayo tumetoa, na wale ambao bado hamjapokea zawadi ambayo tulitoa, sisi tumejitolea na tumesema ya kwamba yeyote ambaye atachukua hii zawadi tutaleta katika nyumba yako na tutakupatia sisi wenyewe kama bado hujapokea zawadi yako. Director.
Ndio mtume.
Collins aliniambia ya kwamba kuna wale ambao walikuwa mbali kidogo naye na vile vile hakuwa na uwezo ya kuwafikishia, na akaniomba ya kwamba angependa tuwafikishie sisi, na tumesema ya kwamba yoyote ambaye atachukua pamoja na hii zawadi ambayo tumeleta na kuwapa shilingi 27,077 Msije mkakosa kumpa zawadi hii. Narudia, 27,777. Na director.
Ndio mtume.
Usisahau ya kwamba hiyo hela itumike wapi. Narudia tena, hiyo hela ambayo itatolewa yaweke katika hazina yake ya madhabahu kuu. Na umwambie Collins ya kwamba nimesema na tena narudia, yamalize madhabahu kuu ambayo yalikuwa yanaendelesha kutengenezwa ili muweze kupata mahali mbadala ya kufanya ibada. Muda tuko nayo na tuwezi kuwaacha mkiwa msituni, na ndio maana tutapambana jinsi tuwezavyo ili mpate kanisa, mpate jumba inayofaa. Yule ambaye atapokea zawadi hii anastahili kutuma shilingi 27,077, yani 27,777. Director.
Ndio mtume.
Naona muda wetu yayomoka, lakini mwambie Collins ya kwamba atapata nafuu na tumeshajitolea mwanga, kwa sababu tunahitaji aanze huduma. Hatuhitaji kabisa abaki nyuma, tunahitaji apambane mbele jinsi alivyo awali, na tunafurahia jinsi alivyokupatia ujasiri na wewe kuendelesha injili yake. Na director.
Ndio mtume.
Unastahili kuambia walimwengu mzima ya kwamba yoyote ambaye atatuma, sisi tuta make sure tumemfikishia zawadi yake. Ukituma zawadi yako ambayo itafika katika madhabahu kuu yetu, sisi tuta make sure imefika kwako. Kwa wale ambao walikuwa wanahitaji zawadi yao yafike kwao, ili wafike katika mahali maeneo wako, tumejitolea, tutayafikisha. Tumejitolea, tutafungua njia na kufikisha kwako. Yule ambaye atapokea zawadi hili, tuta make sure amepata pamoja na zote ambayo alikuwa anachukua. Kazi yetu ilikuwa ni kung'ang'ana jinsi tuwezavyo ili Collins apate hekalu, na ile hekalu pia sisi tuwe naye hapo ndani, na vile vile hiyo hekalu iwe na watu wengi, na watu ambao wanafuata Collins vile vile wapate mahali mbadala pa kuabudu. Na tunasema na tena tunarudia, yule ambaye atachukua zawadi hili atapokea nusu yetu. Ndio maana kila mmoja wetu amekuja kama ameibeba kwa upweke, ili nguvu ambayo tunayo iweze kukufikia na kukusaidia. Jinsi ninavyowaambia, yoyote tena narudia, atakayepokea hii zawadi atakuwa amepokea nusu yetu, atakuwa amepokea nguvu zetu, na vile vile tutafungua biashara yake. Tumia hii zawadi, tumia hii nguvu ambayo tunakupa kwa kufungua maisha yako. Unaweza nyunyuza yale maji matakatifu ambayo ulipokea awali wa kuyapokeza na kuyamwaga katika nyumba yako. Vile vile unaweza nyunyuza na kufagia nyumba yako. Unaweza nyunyuza na kufagia boma yako yote kwa pamoja. Vile vile unaweza nyunyuza na kufagia biashara yako mahali penye unafanyia biashara, ili ibilisi asije akapata nafasi ya kutawala na kutembea katika nyumba yako, katika boma yako, katika biashara yako, na kumfungia ili asije akatawala katika maisha yako. Yoyote ambaye atachukua hili atapata nguvu zetu, na utakuwa umekamilisha zawadi zote ambao tulikuwa tunastahili kuyaleta hapa ulimwenguni. Ilhali yale ambayo yatakuwa yamebaki yatakuwa tu ya kuongeza ujasiri, lakini zawadi ambayo tulikuwa tunaleta katika ulimwengu ndio hizi ambayo tunakukabidhi kama hii ishara ya mwisho. Unastahili utume shilingi 27,077 bila kukosa, na yule ambaye atapokea atakuwa amepokea nguvu zetu nusu. Hiyo hela yatumike kwa kujenga madhabahu kuu. Hiyo hela yatumike kwa kujenga madhabahu kuu. Narudia tena, director.
Ndiyo mtume.
Hiyo hela yatumike kwa kujenga madhabahu kuu. Tunayawacha katika ulimwengu mzima, na tunayawacha kwa mkono lake Collins. Yoyote ambaye atapokea apokee kwa amani, na imsaidie kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunayaweka chini. Collins atakapokuja ayapokee.
Sisi wote tukiyaweka chini, nyinyi nyote muweze kupokea.
Mtume ameenda. Mtume. Hizi.
Director. Director.
Collins.
Umepambana nao?
Collins, kuja uone.
Nimeona huo msichana anapita huko mbio.
Kuja uone, kuja uone.
Nini inafanyika?
Kuja uone.
Ni nini?
Ona.
Nini? Ni nini hizi? Ni nini hizi?
Hizi ni vifagio. Ni gifts za watume wamekuwa hapa. Na wamekuja wengi leo. Ona tu. Wamesema wanaacha kwa mikono mwako.
Hizi ni gifts zenye watume wapeana?
Yes.
Ndio nilikuwa nasikia wakiongelelea.
Ndio. Ni hizi. Unasikia vile kuna nguvu mtumishi? Chunga chunga.
Director.
Yes. Sasa hizo Sijajua mtumishi.
nini wameweka hapa ndani?
Eka chini sikuangushe. Eka chini.
Director, nini wameweka hapa ndani?
Ziko sita.
Zingine nimepita tena hapa.
Kuna zingine huko?
Sio hizi peke yake.
Si hizi. Sasa mtumishi, hizo wameziacha hapo na watume. Wamesema ni gifts.
Hizi ni sita, si ndio?
Ndio. Huko umeona ngapi?
Nimeona sita.
Sita.
Nikiingia hapa.
Sasa hizo 12 zimesimamia nini mtumishi?
Director, sijui nini inaendelea. Wamesema tufanye nini nazo? Wewe ndio ulikuwa hapa.
Wamesema hizo nafaa kupatia hao washirika.
Ni gifts.
Ni gifts. Anafaa kupatiana Kila mmoja anafaa kupatia kila mmoja.
jana kwa ndoto. Ndio niliona jana kwa ndoto, ndio maana nilikuwa naambiwa Baada ya hiyo vita tukishinda tunapewa zawadi.
Yes.
Kumbe nini ndio zawadi yenye tulikuwa tunafaa kupewa baada ya vita?
Imagine venye umenipe instruction ni deal na huu mchawi.
Ndio.
Hapo ndo dakika kidogo radi ikaanza. Imagine radi inaendelea hadi sasa hivi venye unasikia radi.
Nasikia radi kila mahali.
Yeah.
Eh? Director.
Yes.
Tuende tupatiane hizi venye tumeambiwa. Alafu wamesema hii hela yenye tunapewa tunafanya nao nini ama tunapeleka wapi?
Wamesema sijui ni digits 5.
Ilikuwa ni nini kwanza? Pesa ngapi?
Ni 27777.
27,777.
Yes, you are right. 27,777. Sasa wamesema hii unafagia na ndani ya sijui nyumba yako, boma yako, na imagine hata ikiwe mchawi, ikiwe ni mchawi amekuja kukanyaga boma yako na nia mbaya,
ndio Niliambiwa.
Yes.
Niliambiwa hii kwa ndoto jana.
Yes.
That ushindi ambao tutapewa itakuwa ya kuzingira kila kitu.
Oh, ile ushindi yenye nimepigana hapo yenye umeniambia nipigane nayo.
Yes. Director.
Yes.
Na tuende nazo.
Sasa mtumishi, tutazibebaje? Zile ziko huko zile sita pamoja na hizi sita.
Umejua huwezi zishika.
Sasa tutapeana aje mtumishi, na wewe pia mguu wako ni uchungu, unafaa ushughulikiwe.
Hapana, director.
Chunga chunga mtumishi. Wacha nikubebe zingine.
Inachapa radi. Shika hizo zingine.
Yes. Sasa tunaenda nyumbani.
Twende tuzipeleke kwa tikani. Lazima tuwafikishe penye tumeambiwa.
Na zile zimebaki huko.
Tunaenda kuzichukua zote pamoja, tuzichukue pamoja.
Sawa mtumishi.
Twende tuzichukue pamoja. Hey, unasikia hiyo radi?
Nasikia, nasikia mtumishi.
Unasikia hiyo radi?
Nasikia.
Tupeleke hizi vitu.
Tupeleke.
Tupeleke hizi vitu. Tupeleke.